Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Manchester City sasa imeshinda michezo 8 kati ya michezo yao 9 iliyopita kwenye ligi kuu Premier League viwanja vya ugenini, wakidraw mchezo mmoja, na pia wamefanikiwa kushinda michezo mingi zaidi wakiwa ugenini msimu huu katika shindano hilo 12 kuliko walivyoweza kwenye msimu mzima uliopita ambapo walishinda michezo 11. Vile vile baada ya kushinda michezo miwili kati ya mitatu ya kwanza kwenye ligi kuu Premier League chini ya Nuno Espirito Santo, wakipoteza mchezo mmoja, klabu ya Nottingham Forest sasa tangu hapo imeshinda michezo miwili tu kati ya michezo yao 15 iliyopita kwenye shindano hilo, ambapo imedraw michezo minne na kupoteza michezo 9. Wanamisitu hao sasa wamepoteza michezo mingi ya ligi kuu msimu huu 19 kuliko walivyofanya katika msimu mzima uliopita 18. Pia klabu ya Nottingham Forest sasa wameruhusu magoli 23 ya ligi kuu Premier League kwa njia ya set pieces, yaani kona na free kick, isipokuwa penalty tu msimu huu katika shindano hilo. Pia ni Fulham tu msimu wa 2013-14 waliporuhusu magoli 28, Spurs msimu wa 2007-2008 waliporuhusu magoli 26 na West Brom msimu wa 2010-11 waliporuhusu magoli 24. Ndizo timu zilizoruhusu magoli mengi kwa njia ya set pieces kwenye msimu mmoja. Vile vile tangu mwanzoni mwa msimu uliopita, kiungo Kevin De Bruyne amepiga asisti 11 kwa Erling Haaland kwenye ligi kuu Premier League, idadi ambayo ni takribani mara tatu zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kumpigia mwingine, yaani asisti katika msimu mmoja. Vile vile baada ya kutokufunga goli katika mchezo wowote kwenye michezo yake 32 ya kwanza akiwa na Manchester City kwenye mashindano yote, beki Josko Gvardiol sasa tangu hapo amefunga magoli matatu katika michezo yake mitano iliyopita akiwa na klabu hiyo. Naye Pep Guardiola sasa ameisimamia Manchester City kwenye mchezo wake wa ligi kuu wa 300 katika shindano hilo, ikiwa ni idadi ambayo inamfanya kuwa kocha wa tano pekee aliyesimamia michezo mingi na klabu moja katika shindano hilo, akijiunga pamoja na Arsene Wenger ambaye amesimamia michezo 828 na Arsenal, Alex Ferguson michezo 810 na Manchester United, David Moyes michezo 427 na Everton, na Jurgen Klopp ambaye naye amesimamia michezo 331 akiwa na Liverpool. Manchester City ikishinda kwa magoli 2-0 dhidi ya Nottingham Forest katika mchezo huo. Vile vile ni kwamba klabu ya Chelsea sasa imeshinda michezo 8 kati ya michezo 10 iliyopita katika dimba la nyumbani kwenye ligi kuu Premier League, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja baada ya kushinda mchezo mmoja tu kati ya 14 ambapo walipata draw 7 na kupoteza michezo 6 kabla ya mwenendo huu murua. Pia klabu ya Tottenham sasa imepoteza kila mchezo kwenye michezo yao mitatu iliyopita ya ligi kuu Premier League, michezo mingi ambapo ni idadi sawa na waliopoteza kwenye michezo yao 16 iliyopita katika shindano hilo, ambapo walikuwa wameshinda michezo 10 na kudraw michezo mitatu, wakipoteza michezo mitatu pia. Na mkufunzi wa Chelsea Mauricio Pochettino anakuwa kocha wa kwanza kushinda michezo yote ya ligi kuu Premier League dhidi ya Spurs katika ile timu ambayo iliwahi kuifundisha kwenye shindano hilo. Vile vile klabu ya Spurs imeruhusu magoli 22 kwa njia ya set pieces msimu huu wa Premier League, ikiwa ni pamoja na penalty. Ni Nottingham Forest magoli 26 na Sheffield United magoli 23 ndio timu zilizoruhusu magoli mengi zaidi, na pia Spurs inakuwa timu ya hivi karibuni kuruhusu magoli mengi ya namna hiyo kwenye msimu mmoja katika shindano hilo tangu msimu wa 2007-2008 ambapo waliruhusu magoli 27.
Pia Spurs imeandikisha clean sheet moja kwenye michezo yao 17 iliyopita ya Ligi Kuu Premier League, huku jumla yao ya clean sheet 6 kwenye shindano hilo msimu huu ni idadi yao ndogo tangu msimu wa 2006-2007 walipovuna clean sheet 6 katika michezo ya msimu mzima, yaani 38 katika msimu huu husika. Na beki wa Chelsea Trevoh Chalobah amefunga goli kwa mara ya kwanza katika michezo 38 ya Ligi Kuu Premier League tangu afunge tena dhidi ya Norwich mwezi Machi 2022. Pia magoli yake matatu kati ya manne kiujumla kwenye shindano hilo yaliiweka The Blues uongozini kwa goli 1-0. Na mshambuliaji Nicolas Jackson amefunga goli lake la 11 la Ligi Kuu Premier League kimsimu na Chelsea, huku manne kati ya hayo yakipatikana dhidi ya Spurs. Ni Jimmy Floyd Hasselbaink pekee ndiye aliyefunga magoli mengi dhidi ya Spurs akiwa na The Blues katika msimu mmoja wa Premier League, ambapo alifunga magoli matano msimu wa 2001-2002. Na Spurs sasa imeshindwa kupiga shuti lililolenga lango katika michezo mfululizo ya Ligi Kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Aprili 2022. Chelsea ikishinda kwa magoli 2-0 dhidi ya Spurs katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.